Zlatan Ibrahimovic, mmoja wa watu ambao nikiona anafanyiwa interview huwa nakuwa makini sana kusikiliza kile ambacho yeye anakizungumza. Kwenye moja ya interview alisema ya kuwa yeye katika karia yake ya soka hahitaji kuwa na mwalimu bora ili kuonyesha ubora wake, bali walimu wote wanatamani kuwa na Zlatan Ibrahimovic ili kutimiza ndoto zao ama malengo yao. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye David Pasco ama Friji Bovu. Kubwa zaidi tunaenda kumtazama mshambuliaji mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, naye si mwingine ni Lionel, sio Messi, ni Cristiano, sio Ronaldo, Ateba, kwa maana Lionel Cristiano Ateba, moja ya jina ambalo ukilisikia unaweza ukasema hakika amekusanya majina ya wachezaji wakubwa wawili. Kile ambacho amekiongea Zlatan Ibrahimovic pengine labda unaweza ukalinganisha na kile ambacho alikiongea kocha wa Simba David Fadlu. Alisema kuwa bado kwenye safu yake ya ushambuliaji kuna shida, inabidi apatikane mshambuliaji ili tuweze kufikia malengo ambayo tumewekeana. Na Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa klabu ya Simba, amefanya hivyo na tayari mchezaji huyo ambaye alikuwa akipiga USM Alger, lakini pia alikuwepo kwenye yale majina 27 ya wachezaji ambao wanaenda kushiriki AFCON, pia alikuwepo. Lakini kwenye namba zake kwenye michezo 16, goli 1, assist 8. Hapo ndipo kwenye maswali ambapo watu wengi wanajiuliza, na mimi nikaona isiwe kesi, nimekuletea Friji Bovu naye tumuulize, je, yeye ni miongoni mwa hao ambao wanaweka doubt kwenye goli 1 na assist 8? Basi twende tukamsikiliza, lakini acha nikujuze ya kwamba Java Air Solution International Trade hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kwa namba ambayo unaiona hapo, ili nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo kutoka China na Java Air Solution. Siku tatu tu mzigo wako unaupata. Friji Bovu, kwema?
Bwana salama, hujambo?
Salama huko? Sijambo.
Mashkulan.
Alhamdulillah.
Ala. Boli hili hapa.
Mpira huo kucheza pia unauweza au unaushika?
Ah, sana. Naweza nikakupigia dada na mia hapa. Unakubali unakataa? Sema ndo kameramani ameshalala yule kule. Ningekupigia hapa mia chap kwa haraka. Mimi nilikuwa nacheza namba 9.
Lionel Masiala.
Ya, nilikuwa napiga namba 9 sana. Shule, chuo, kote, yani kuanzia O level, advance, chuo. Namba 9 safi kabisa.
Lionel walikuchagua?
Walinitegua mguu.
Pole sana.
Nikaachana na mpira wa kucheza ila na ugonga bado.
Lionel Cristiano Ateba.
Oh, ni jina kubwa. Of course, mpaka nimevuta pumzi wana mpira chini nge.
Yeah.
Hivi kwanza.
Kweli boli limo.
Boli limo eh. Bwana Lionel Cristiano Ateba ni jina kubwa sana. Unajua watu wanaweza wakachukulia poa kwa namba. Na mimi miongoni mwa watu ambao huwa siamini sana kwenye takwimu kwa maana namba. Naungana pia na kocha kama Jose Mourinho. Yeye huwa haangalii namba. Mchezaji amekuja na statistic gani kule alikotoka. Yeye anaangalia mchezaji ana uwezo gani wa kuisaidia timu. Ndio maana akawa anapenda sana ngozi nyeusi. Anataka wachezaji wenye hate, wachezaji wenye determination, wenye energy ambao wanapambana kuweza kuisaidia timu kupata matokeo. So to me namba ni kitu kingine, lakini na uwezo wa mchezaji, ana uwezo upi wa kuweza kucheza uwanjani, kuisaidia timu yake na mambo kama hayo. So kwangu mimi sio niingie deep kuanza kuchambua namba zake, ila naweza nikasema kitu kimoja. Kwa namna ambavyo nimejaribu kumfuatilia Lionel Christian Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora kwa sababu ni vijana. Mwamba amezaliwa 99 na umri wa miaka 25. Lakini faida mojawapo alionayo ni kwamba ameitwa hadi timu ya taifa ya Cameroon na mwaka huu tu alishiriki michuano ile kufuzu fainali za kombe la dunia 2026. Tena akiitwa na Rigobert Song akimwamini kwamba aingie kwenye kikosi kile, sio tu kuitwa na akacheza pia mchezo ule. Sasa unaangalia ni kitu gani ambacho amekiangalia. Unafahamu Vincent Aboubakar mara tu baada ya kupata injury wakaona huyu mdogo ana kitu, aingie pale anaweza akaenda kuonyesha kile alichonacho.
Yes.
Lakini mchezaji mkubwa ambaye amepewa nafasi kwenye timu ya USM Alger, amecheza pale USM Alger kwenye michezo takriban 18. Mwamba amecheza michezo 16. Kupata nafasi tu ya kuanza kwenye first 11 ya USM Alger, it's not a joke, yani sio kitu cha kawaida. Kucheza Uarabuni na ukapata nafasi kucheza kikosi cha kwanza sio kitu cha kawaida. Hata kuanzia sub alafu unapata nafasi ukawa second choice, ni mchezaji mkubwa.
Nafasi.
Kuna wengine wanacheza Uarabuni ni wachezaji wazuri, lakini wanapata third option, au fourth option, kwa maana wanakuwa mtu wa nne au watano huko ndio wanapata nafasi. Lakini huyu mwamba alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Kwa nini alikuwa haaminiwi kupewa kwenye, let's say labda aingie kucheza labda kwenye mechi hizo walizocheza? Sasa kwenye mechi 18 amecheza 16.
Yes.
Kuna wakati anaanzia sub, lakini kuna wakati anaingia. Kuna striker yuko ambaye anamtegemea, alafu yeye pia anakuwa kama second striker, kwa maana wanaenda wawili. Lakini mara nyingi kutokana na ubora na quality wanaozidiana na mastriker waliopo pale au striker waliopo pale, mwamba alikuwa anachezeshwa sometimes kama winga ili tu awe supportive, kwa maana yeye awe striker ambaye anasaidia kuhakikisha timu inapata matokeo.
Yes.
Ana huo uwezo, na mpaka sasa hivi nikwambie tu mwamba ana assist 8 na huko akiwa na goli 1. Kwa nini ana assist 8 na ana goli 1?
Yes.
Kwa sababu alikuwa anacheza kama supporting striker. Yaani yeye alikuwa anatokea pembeni kwa maana winga, na anatoa sana cross za magoli, na yeye pia akaambulia kwake hilo moja. Ni namba kubwa sana kwa mchezaji ambaye anacheza Uarabuni, hasa Algeria. Ukiangalia USM Alger sio timu ndogo, timu ambayo imechukua kombe la shirikisho Afrika ule msimu wa Young Africans wa Kitamba, msimu wa 2023 24, 2022 23 unakumbuka, chini ya kocha Nasri Nabi.
Yeah.
Huyu mwamba pia alikuwepo kwenye kile kikosi wakati Yanga anakunywa goli 3 pale Algeria, unakumbuka. Huyu Leonel Christian Ateba alitoa assist moja kwenye miongoni mwa magoli yaliyofungwa pale.
Okay.
Katoa assist huyu mwamba, Yanga wanamkumbuka Leonel Ateba. Na Yanga pia kuna nyakati walishatajwa kwamba wanamtaka huyu mchezaji. So, kama unafahamu, Yanga pia waliguswa wakati kipindi Yanga wanacheza na USM Alger, wakaona ubora wake, wakawa wanamhitaji pia, sio?
Yes.
Leo hii Simba ametupa karata yake, ameenda kumvuta huyu mwamba. Maneno yanayozuka mengi mitandaoni kwa sababu utani wa jadi, kwa sababu watu wanakimbilia zaidi namba kuliko ubora wa mchezaji.
Yes.
Mchezaji kucheza Uarabuni, kwa maana Afrika Kaskazini, kucheza Misri, Morocco, Algeria, walishindwa kule.
Miquissone na Chama alishindwa.
Yaani wachezaji wengi wanatoka hapa wakienda kule mafi shughuli wanarudi. Mafi shughuli wanarudi. Yaani mchezaji anaenda kucheza Uarabuni, pap, ngoma imekataa, mafi shughuli, anarudi mjini.
Yes.
Wanampokea, anarudi. Lakini huyu kaenda kakompete nafasi mechi 18, mwamba kagonga 16 pale, na anapata nafasi ya kuanza. Kuna muda anacheza kama center forward, kuna wakati anacheza kama winga. Sasa ana faida tatu, kwa maana yeye kwanza ana uwezo wa kucheza kama winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini pia anacheza center forward kwa uzuri, kwa maana namba 9.
Yes.
Ukikuta mchezaji ambaye ni competitor kweli kweli katika nafasi, alafu wewe unaweza ukajishikilia ukasema ah, okay fine, yeye kama anaweza kucheza huko, mimi nacheza upande wa kulia, kwani nini shida nini? Huyu mwamba alikuwa na uwezo kubiti hiyo nafasi na akafanya vizuri.
Okay.
So to me ni mchezaji mzuri, anaenda kuwasaidia pia, anaenda kuwasaidia Simba katika eneo la ushambuliaji kwa sababu ni clinical katika eneo hilo, kwa maana goli analijua, lakini pili, mwamba ana kasi sana, anakimbia, ana uwezo mkubwa sana kuweza kuondoka na mabeki, ana uwezo mkubwa sana wa kutoa pasi, ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti kutoka mbali. So ni usajili mzuri, watu wasibeze namba. Namba iwe kitu cha pili, namba iwe kitu cha pili.
Cha pili.
Tuangalie ubora wa mchezaji. Kuitwa timu ya taifa ya Cameroon sio kitu cha kawaida. Yes.
Unampa zamana. Nakumbuka wakati Simba wanamuhitaji Augustine Okejepha, wakasema mimi namshikia zamana. Kweli nikakiri hapa nikasema nimekubali, wachezaji nawajua. Huyu naye unamdhamini?
Kuna kitu ambacho kipo, of course. Mimi sio mtu wa kuwakatisha tamaa wachezaji.
Yes.
Na hiyo kitu mimi kwangu nafikiri ninayo, kwa sababu mimi timu jopo la viongozi wa Simba pamoja na timu ya mascout wafikirie waende kumwangalia Leonel Christian Ateba, watoe pesa yao mfukoni.
Yes.
Wewe unajua ni shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 500 na kitu, 520 na kitu huko.
Yes.
Ina maana wao hawajui kama yule ni mchezaji mzuri. Watu wanakaa chini wanafanya analysis, wanaangalia huyu mchezaji akija atatusaidia nafasi gani, atatusaidia kwa kiwango gani. Tuna shida katika eneo la umaliziaji pale. Fred Michael Kouablan hatupi kitu kilicho bora. Wameangalia Steven Desse Mukwala bado hajawapa kile kilicho bora ndani ya mechi hizi mbili tatu, bado ana pressure kubwa sana. Sasa kocha yeye ndo aliyopewa nafasi ya kwenda kuangalia wapi ambapo anaweza kupata striker. Huyu kumbuka aliyofanya usajili ni kocha. Kocha yeye ndo kaangalia nani ambaye tunaweza tukaenda tukapambana sokoni na tukampata. Simba akafanya usajili, wakafanya mazungumzo na USM Alger, wamefanikiwa. Mchezaji amevutiwa na project ya Simba ambapo ni project endelevu, kwa maana ni ya vijana zaidi, lakini pia ni ya muda mrefu ambayo itaenda kujenga kikosi. So kwangu mimi siwezi nikasema kwamba eti mimi ndo najua sana kuliko viongozi wa Simba. Wao ndo wanajua zaidi kwa nini Wameenda kumwangalia, lakini pia kocha wa Simba Davis Fadlu ndo anajua zaidi kuliko mimi kwamba kwa nini wameenda kumchukua yule mchezaji. Lakini kwa namna ambavyo mimi nimemtazama kuanzia mechi yake dhidi ya Young Africans huko nyuma, ndipo ambapo nilianza kufuatilia. Mimi napenda sana kufuatilia wachezaji hasa kwenye michuano mikubwa kama ya CAF Confederation, Ligi ya Mabingwa Afrika. Mimi huwa napenda kuangalia wachezaji sana sana kwenye zile hatua kubwa, kwa sababu pia mimi huwa natangaza ule mpira, unajua. Mimi natangaza mechi zote kuanzia chini hadi mwisho. Kwa hiyo lazima niwe namtaja mchezaji mdomoni mwangu, namuona mikimbio yake, touch zake, receiving zake, lakini pia namna ambavyo anaweza kuunlock mabeki. Unajua kuna mastriker wengine akipigiwa pasi anarudisha tena mpira, hajui namna gani ya kutana kugeuka na kufunga. Huyu akipigiwa pasi anatana, anageuka, anaenda anafunga. So to me ni miongoni mwa wachezaji bora, na mimi nasema nampa dhamana huyu, hata niangusha kama Okejepha alivyofanya, lakini pia kama Debora Fernandes alivyofanya. Hata huyo Steven Desse Mukwala sijamkatia tamaa, naamini ni upepo tu unapita, bado hajaweza kuonyesha cheche zake, lakini itafika mahali watu watakumbuka maneno, kwa sababu wachambuzi sasa hivi tumegeuka kama wapiga ramli, yaani wachambuzi wa soka, yani nasema hii kwa umoja, yani kwa wingi kabisa, wachambuzi tumegeuka wapiga ramli wote.
Wote tumo ndani.
Yaani mchezaji hata hajapanda ndege kule alikotoka, watu washamkatisha tamaa kwamba huyu hamna kitu, mchezaji ana goli moja, mchezaji ana assist 8 goli moja, hajawahi kumuona na wala hata hamjui hata kutamka hilo jina la Gian ya huyo Christian Ateba walijui, Lionel hawalijui, hawamjui mchezaji amezaliwa wapi.
Hapo hajawahi kumuona hata kwenye shimo.
Mchezaji huyu amecheza Coton Sports na alikuwa top scorer kule, kafunga magoli 20 plus huko.
25.
20 plus hiyo, magoli 25, mtu amevaa vizuri Douala pale pale Cameroon. So angalia kule alishawahi kufanya nini. Wakati anatoka kule ameenda Uarabuni, Algeria, Morocco, Misri, bro. Kuna ushindani mkubwa sana wa namba. Kwanza investment wanaoifanya kwenye kile kikosi, wachezaji ni heavyweight kweli kweli. Wachezaji value yao ni kubwa, thamani ni kubwa, kwa maana kuweza kupata nafasi kucompete namba kwenye kikosi kama cha Yusuf Malja is not joke. So to me ni mchezaji mzuri, labda tu kuna factors ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakwamisha mchezaji. Let's say labda atmosphere, mahitaji ya Simba, matarajio ya mashabiki, pressure walionao kwa sasa, amekosa mataji misimu mitatu mfululizo. Hiyo ndio unaweza kusema mchezaji akivaa anaweza akapotea, kwa maana mchezaji akipoteza tu confidence anapotea kabisa. Mfano kama Desse Mukwala sasa hivi amepoteza confidence, ile tu alipopiga penalti akagonga mwamba, kashusha ile morali yake. So ni kazi ya kocha na benchi la ufundi kumrejesha kwenye ile confidence yake. So to me huyu ni mchezaji mzuri, anaweza akaja akawashangaza, na kwangu siwadai Simba mpaka kufikia sasa kwa sajili aliyofanya msimu hawajakosea. Angalia sajili zote Simba ambazo alizifanya msimu huu. Yule Musa Kamara ndani ya muda mfupi ameprove, ameshachukua namba tayari, yuko pale, yani anaonyesha kama alishakuwepo msimu uliopita. Angalia Karabu Shamu namna ambavyo anauwasha, Gaston Okejepha anavyokiwasha, Kevin Kijina anavyokiwasha, Valentine Ouma kule, afu angalia Debora Fernandes anavyokiwasha, Jean Charles Ahoua ukiangalia
Huyo Debora ikafanya watu wamuone ngoma hamna kitu.
ngoma hamna kitu pale sasa hivi, ngoma watu wanafikiria mfukuze. Alafu angalia Joshua Mutale Budo anachokifanya. So katika sajili ambazo Simba amefanya msimu, Simba amefanya sajili bora sana, na kama walikaa chini wakaumiza kichwa, kusema kwetu tunawapa kongole, kwa sababu walishapoteana sana katika sajili. Wanaleta rundo la wachezaji 8, hakuna kitu, wote wanaondoka, wameshakula pesa, kula mishahara, lakini awamu hii wamefeli tu, pengine ile tu kwa Ayubu kuumia, amekuja na weight kubwa, ndio hivyo. Lakini ukiangalia kote Simba amefanya vizuri, lakini kuna wengine wako sokoni na habari ninazo walishafeli majaribio huko. Sasa inaweza katokea kuna mtu anatafuta kutolewa kafara. Sasa hivi ameshamtoa kafara Ayubu Akredi, ameingia Leonel Ateba, kuna mmoja anatafutwa atolewe kafara. Fred ajiangalie.
Aingie nani? Nani anaingia?
Kuna mmoja amefeli huko.
Au ambaye tulikuwa tunamwona.
Oh, Mavisho kwa amefeli.
Kwa mudi tena?
Ha? Kafeli majaribio. Sasa kama amefeli, ina maana yuko so, yani yuko tu around na yeye. Yeye mwenyewe anataka kucheza nje ya Kongo. Sasa kuna mmoja anatafutwa pale Simba atolewe kafara. Nitakupa kesho hiyo.
Hiyo kesho. Unaamini kweli Simba ametoa bilioni 7.5 kwa usajili huu? Huyu 500 kwa hiyo inakuwa 0.5. Akijiepa ilikuwa 600.
Inawezekana. Unajua Simba waamua amevunja mikataba pia wachezaji.
Yes. Na huyu anavunja mkataba.
Kuna wengine. Yes.
Okay.
Huyu sio kwamba eti wanamchukua tu vup. Huyu pia wanamnunua. Unajua zamani Simba walikuwa wanasubiria mchezaji amalize mkataba ampate free agent. Awamu hii wameenda kukuta wachezaji wana mikataba kwenye timu zao. So ukisema hiyo bilioni 7 tu mimi nakubali na I agree. Bilioni 7 ni kitu kidogo sana.
Kwa Mo Dewji.
No, sio kwa muda huo, kwa sajili ambayo Simba wamefanya. Angalia wamesajili wachezaji wangapi.
Musa Kamara yule ameenda kumchukua timu yake, ana mkataba kule. Mara baada ya kuona Ayub Lakred ameumia, wakaona wakimbia haraka watafute wapi kocha, akajicho la kocha ndio likamuona Musa Kamara. Yule Kamara amepigwa pale ni pesa ndefu sana. Steven Mukwala amechukua karibia milioni 300. Ukijaribu kupiga hesabu wote, huyo Yanchazi Aua, sijui Debora Fernandez, sijui Karabu Shamu, sijui Okejepha, Valentin Nouma, kina Kijili au kina Awesu, unaona hela zinapotoka. Alafu angalia kule juu ndo nani Mukwala, si ndio? Unampata na ule nani ule anaokimbia kama treni, Mutale.
Mutale.
Leo kuna huyo Ateba. Ukiangalia tayari kabla ya Ateba tayari kuna bilioni 7.
Yes.
Na hii sasa hivi bilioni 700 na kitu kingi tu, karibia bilioni 8. So Simba amesajili, amemwaga mpunga mrefu sana msimu huu na naamini inaweza ikawalipa, lakini kubwa zaidi ni niwaombe pia mashabiki hawa wa Simba wasiwape pressure wachezaji, lakini pia wasimpe kocha pressure. Kocha amekuja ndani ya muda mfupi tu, ameonyesha namna ambavyo Simba inatakiwa kucheza. Simba sasa wanapiga pasi hadi 8, unaziona pasi 9 zinapita. Yaani unaona kabisa ile kick and rush tactics unaiona inapigwa mpira mbele, watu wanachanganya pale. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Simba timu yao wanayo, kinachosubiriwa ni kuanza kupata yale matokeo, outcome. Lakini outcome haiwezi kuja kama leo mchezaji amekosa goli mnaanza kumzomea, oh hamna kitu, oh tumepigwa. Wakishaingia kwenye mtego tu wa Yanga Afrika wameisha.
Okay.
Yaani Simba wakishaingia tu kwenye mtego wa Yanga Afrika kwamba timu yetu mbovu, kwa sababu yani wao wakiangalia kioo wanaangalia Yanga Afrika, waangalie timu yao. Baada ya Yanga sasa hivi wameshajitafuta wakajipata.
Yes.
Timu yao haiungiungi. Yaani Yanga zaidi timu yao imeshajinyoosha. Ni kwamba tunajua kuanzia eneo la ulinzi mpaka mbele tuko sawa sawa. Kwa wanachofanya Yanga Afrika sasa hivi ni kutengeneza matokeo tu. Simba anatengeneza project. Kwa wanachofanya, wanachotakiwa kufanya wao ni kutulia, kusubiria matokeo ya timu yao. Wacheze vibaya, wacheze vizuri, lakini wapate tu matokeo. Matokeo ya Simba atakuja misimu miwili hadi mitatu. Sio leo, ndio maana wanahangaika na vijana. Kwa mashabiki lazima wapate utulivu, waiombee timu yao, wakae kwenye maombi, sio unapiga ramli, unaangalia Yanga afu unakuja kuiangalia Simba kwenye kioo. Yaani umeangalia Yanga afu unakuja kuangalia, utafeli. Yaani Yanga wale wacheni, wamejitafuta wamejipata.
Umejipata.
Na ninyi jitafuteni mjipate. Naondoka mimi.
Asante sana.
Asante sana, kesho.
Friji bovu huwa friji lake haligandishi, lakini hapa ametoa ahadi kwamba huyu ambaye amefeli majaribio huenda muda wote Simba Sports Club wakarudisha tena maongezi ili kumuhitaji, naye si mwingine ni yule yule aliyetoka Kongo akaenda Ubelgiji, aliongelewa sana. Sitaki kumtaja jina kwa sababu kesho na kesho kutwa mnaweza mkaja mkaniuliza, ehe, ulisema hivi imekuwaje? Tunasubiri zile taarifa ambazo confirmed kabisa kwamba tayari mazungumzo yamerudi, alafu sisi tutarudi hapa Data Sports TV kukujuza ukweli wa haya yote. Usikae mbali na Data Sports TV. Unakuwaje karibu na Data Sports TV? Basi subscribe, lakini usisahau kupata update mbalimbali kwa kupitia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia datasports_tv. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nilikuwa naye hapa Friji Bovu. Wale ambao walikuwa wakitupa nguvu ya sisi kukujuza yale mengi ya kimichezo ni Mabati Quality. Hawa ni mabingwa kutengeneza mabati yaliyokuwa na quality ya hali ya juu kweli kweli. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, lakini kubwa zaidi hawa wanatoa ofa mbalimbali, zawadi tele, lakini pia watakuletea mabati popote pale ulipo. Lakini kama unataka kufika kiwandani ili kuona na kushuhudia nini ambacho kinaendelea hapo, wapigie, watakuelekeza na utafika hapo. Mpaka siku nyingine, mimi ni Yusuf Katalambula, tena nyuma kamera ni Odonuru. Bye bye.